Wapendwa.
Amen.
Okay, tunamshukuru Mungu katika siku ya leo tumekutanana.
Ndio.
Leo ni siku ambayo Mungu ametuweka hadi tumefika siku ya leo, na tunashukuru kweli Mungu kwa sababu ametulinda safari ambayo tuliotoka Buffalo, New York hadi tunafika hapa.
Ndio.
Hapa ni Washington.
Ndio.
Kweli tumeshukuru Mungu sana tumefika hii sehemu, na tukapenda tuhojiane tu maswali mbili tatu na mtumishi wa Mungu. O, mtumishi wa Mungu, niko na swali kidogo ambayo nitakuuliza ili tupate njia ya kupitia. Swali yangu ya kwanza ni kusema kwa nini upendo umeisha kanisani? Swali yangu ya kwanza ni kusema kwa nini upendo umeisha kanisani?
Sawa. Mimi kwanza kwa majina naitwa Fikiri Shukuru, ndio majina yangu hayo. Upendo umeisha kanisani kwa sababu ya watu wenyewe, watu wamekuwa wabinafsi sana. Watu wamekuwa wabinafsi sana na pia watu wanakuwa wana ile hali ya kutaka mambo yao wenyewe, yaani hawahitaji mtu mwingine wapate, na hata kama watahitaji mtu mwingine wapate, inakuwa ni kwa ubaguzi. Kwa hiyo kama upendo umekosekana makanisani, ni ile tu watu wenyewe wanaona kwamba yaani mtu tu anajisikia kusema mimi sihitaji kushirikiana na huyu, mimi nahitaji niwe mwenyewe, na wanaingia makanisani. Na pia watu ni hivyo tu, kwa sababu pia watu wengi wanavaa vinyago, yaani unakuta mtu ana sura mbili, yaani mtu anabadilika kama vile nani, kama vile kuna mjusi fulani hivi tunamwitaga nani, kameleo au mjusi huo uwaga, yaani mtu anabadilika badilika mara kwa mara. Sasa inakuwa mtu anakuwa na marangi nyingi sana na inakuwa ni mbaya sana. Kwa hiyo upendo umetoweka kwa sababu pia ya viongozi waliopo, kwa sababu unakuta kama kiongozi hautaki kuleta chachu ya wapendo wako wawe na upendo, wawe na ushirikiano, inakuwa ni ngumu sana wale wengine watu kupendana. Kwa hiyo natakiwa ni swala la viongozi wenyewe walisimamia hilo swala na kuonesha watu kwamba upendo ni muhimu.
Okay.
Yeah.
So asante sana kwa kunipa jibu lako ambalo limeonyesha juu ya upendo.
Ndio.
So jinsi ulivyosema kuhusu watumishi ndio walete upendo ndani ya kanisa. Sasa wale watumishi wanabidi wajikusanye namna gani ili watembee katika njia na Wakristo nao walete upendo?
Watumishi wenyewe, jambo la kwanza, ili kupata nguvu ya kuelekeza wale watu wengine, natakiwa wao pia wapeleke hitaji lao kwa Mungu aliyowapatia hiyo huduma ili kuongoza watu wao, kwa sababu wale watu wanaowaongoza sio watu wao. Cha kwanza tujue hicho, ni watu ambao ni wa Mungu, na inatakiwa wao wenyewe wamwambie Mungu ya kwamba ni moja mbili tatu, alafu Mungu pia atawapatia ile hekima na maarifa ya kujua kuwaongoza watu na kuelekeza namna gani watu watakiwa kuishi ndani ya Kristo na ili wawe na upendo, kwa sababu wasikudanganye katika maisha haya, hakuna kitu ambacho kitakachoenda vizuri bila nguvu ya ndani au bila kibali fulani.
Ndio, ndio,
Sasa kama mtumishi wa Mungu utakosa nguvu ya ndani ya Roho Mtakatifu, basi ni ngumu sana hata unapotoa neno fulani halitokuwa na nguvu, kwa sababu kwa hiyo unakuta watu wengi wamechanganywa, shetani ameweka vitu vingi sana.
ndio.
Kwa hiyo ili kupata nguvu ya kunena jambo inatakiwa mpaka Roho Mtakatifu mwenyewe akuelekeze. Yeah, kwa sababu ukiwa mtu wa kawaida kabisa, uhubirie tu watu, jamani, upendo ni muhimu sana. Kuna ambao watakusikia na kuna ambao hawatakusikia kulingana na nguvu yako na kibali ambacho Mungu amekupatia, uwezo ule wa mamlaka.
Ndio.
Kwa hiyo natakiwa tu watumishi wa Mungu, jambo wanatakiwa kufanya ni kumwelekea mbele za Mungu, kuombea watu na pia wafanye jitihada, na Mungu pia atawapatia hekima kwa ajili wanaenda kumwomba msaada.
Ndio.
Anapokuja hivi, anaposema neno fulani, hata kama ule mtu atakuwa amezingirwa na mitego fulani fulani ya shetani, lakini ile nguvu ambayo itakayotoka katika kinywa cha mtumishi itaenda kutegua mambo yote hayo na mtu anakuwa ni salama kabisa.
Okay.
Yeah.
Asante sana kwa kujibu hiyo maswali ambayo tumepata muda kama huu, kwa maana maandiko yanasema amri kubwa ambayo Mungu aliyotuachia sisi ni upendo, na tunaposikiliza katika hiyo amri kwa sasa watu hawashiki ile amri.
Ndio. Yeah, ndio.
Watu wengi katika kanisa wanachukulia ile kusema tufate tujue gisi watu wako wangapi kanisani, kwa sababu wachungaji wa leo hawafati tena maandiko, hawafati tena kutembea katika sheria ya Mungu. Wanaingia katika kanisani ni chuki. Unaona, tunaanzisha kanisa mimi na wewe, baada ya tukiona watu wanakuwa wengi kanisani, chuki inaanza, ndio upendo unaanza ondoka ndani ya kanisa. Mwanzo tulikuwa katika upendo, kisha tunaona watu wanaongezeka kanisani, upendo unapita, unafanya nini? Unaisha. Tunaanza ona kuhusu wachungaji. Wachungaji wanabomoa kanisa kwa sababu hawana upendo. Wakishaona watu wanaongezeka ndani ya kanisa, wanaanza pigana. Kwa sababu nini? Wanaona zaka zinaingia kanisani. Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho kinachobomoa kanisa kwa leo, kwa sababu upendo umetoweka.
Ndio.
Upendo umetoweka kwa leo. Tunaanza madhabahu mimi na wewe, kesho tunaona sadaka imeongezeka, watu wanaanza ondoka. So ndio upendo umeondoka katika kanisani. Kwa leo tunaongelea kupitia upendo udumu ndani ya kanisa na udumu ndani ya jamii yetu, ni kufatana na Roho Mtakatifu akuwe ndani yetu.
Ndio.
Cha kwanza, ukikuwa mtumishi wa Mungu, kitu cha kwanza ni kuomba uwe na Roho Mtakatifu akuongoze. Hauwezi kuwa mchungaji bila Roho Mtakatifu.
Ndio.
Hauwezi sema una wokovu ndani yako bila Roho Mtakatifu.
Ndio.
Unapashwa kwanza uwe na Roho Mtakatifu ndo ujiite mchungaji. Hiyo ndio jambo la kwanza wala la pili ambalo naweza kuelezea ili wewe uwe katika wokovu wako.
Ndio. Ndio.
Na swali lingine ambalo nilikuwa penda niulize ni kufatana na nuru ambayo tuko nayo wachungaji wala wa viongozi wala wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa Mkristo lakini hauna nuru ndani yako, kwa maana maandiko yanasema nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Popote mnapopita, watu wakishawatizama mnafananishwa na nuru ya Yesu Kristo, kwa maana Yesu ametuachia sisi nuru, na popote tunapopita tunapasha tuangaze, tusikuwe tu wa Kristo na hatuna nuru ndani yetu. Na ndiyo maana nilikuwa penda niulize swali kufuatana, nuru ni nini katika njia ya Ukristo?
Ndiyo mtumishi wa Mungu, unachoongelea hicho ni swala nzuri sana. Tunapozungumzia nuru, kwanza tujua kwamba nuru ni Kristo mwenyewe, kwa sababu amejisema katika Yohana pale sura yake ya 8 mstari wake wa 12 anazungumzia kwa habari ya yeye kwamba yeye ni nuru na wote wamfuatao watakuwa nini? Nao pia watakuwa ni nuru pia. Kwa hiyo ina maana watu wanatakiwa tumwamini Yesu Kristo tu, kwa sababu yeye ndiyo ukweli wenyewe, ukweli wa uhalisi kabisa, kwa sababu ni yeye yuko mwazi sana na watu wengi. Na umezungumzia swala la hilo hilo kwamba watu wanabadilika baada ya kuona vitu vinaongezeka. Ni kwamba wanabadilika kwa sababu wanaanza ujuaji. Unajua, mtu anapokuwa mjuaji inakuwa ni ngumu sana, au mtu anapoona kwamba ameridhika, hamhitaji tena Mungu mwenyewe amuongoze, anahitaji mambo yake binafsi, basi lazima huyo mtu aharibikiwe, kwa sababu unakuta anaangalia mambo yake binafsi, maslahi yake ni nini mbele ya kanisa. Kwa hiyo nakuwa mtu lazima, kwa sababu ya ule nani ubinafsi wake na mambo yake ambayo anayaleta, ndani ya Kristo, unakuta anahitaji kufanyeje? Kugawa hata kanisa, kubomoa kanisa.
Haleluya.
Na mimi kitu ambacho kinasumbua sana mimi binafsi ni kwamba watu wanatengana alafu tena hawataki kurudiana, hawahitaji tena kuomba msamaha, kuombeana misamaha, yani wawe kwa pamoja tena. Ni kitu ambacho ni kibaya zaidi sana. Kwa hiyo hii habari ya kutengana na kutengana kutengana bila hata tena kurudisha ule ushirikiano wa mwanzoni, ni kusema kwamba huo sio upendo na huo ni unafiki. Na huyu Mungu tunayemtumikia, Mungu anahitaji ushirikiano, Mungu anahitaji umoja, kwa sababu Mungu hahitaji matengano, hahitajiki kabisa, hahitajiki, hahitajiki hayo marumbano, matengano hahitajiki. Kwa hiyo wachungaji, watu ambao wamepata kibali cha kuongoza watu wengi au watu wengine, ni kwamba tu wajitahidi kurudia, wamrudie Mungu walioanza naye, kwa sababu mimi naamini hao wote ambao tayari wanatengana sasa hivi wameanza na Mungu, lakini mabadiliko wameyapata katikati tu ya maisha. Kwa hiyo natakiwa warudie kule walipoanza na Mungu, wakatubu, na pia wawe na ile hamu ya kusogeza injili ya Mungu, waongee ukweli kwa ajili ya kuimarisha watoto wa Mungu na kwa ajili ya kuimarisha kanisa kwa lugha nyingine.
Asante. Asante. Asante.
Ya, itakuwa jambo la heri sana. Asanteni sana.
Asante sana.
Yeah.
Asante sana, tunashukuru katika siku ya leo tumepata mwanga wa upendo na mwanga wa nuru, kwa sababu leo ni siku ambayo Mungu ametupa kibali, tumekutanana katika siku ya leo na katika nchi, katika hii state ambayo tukoemo. Kweli tumeshukuru Mungu sana. Hii ndio upendo ambao unahitajika kila wakati.
Ndio.
Upendo sio kusema eti kwamba wakati niko na raha ndo nipende, wala wakati niko na pesa ndo nipende. Hapana. Upendo ni yule ambao unanipenda wakati wa raha na wakati wa shida, kwa sababu ninapopata shida, yule ambaye anakusogelea sana, yule anakusogelea sana ndiyo anayekupenda zaidi. Usije kuniambia eti kwamba unanipenda kwa sababu nina pesa, kwa sababu nina gari, kwa sababu nina nyumba. Hapana. Upendo ni yule ambao kwenye niko na tatizo unaniunga mkono, kwenye niko na raha unaniunga mkono, kwenye niko na shida yoyote ile unaniunga mkono. Ndio upendo. Lakini kwa sasa watu wanapendana kwa sababu anasikia mtu fulani ameoa, mtu fulani ataka unga ndoa, wala mtu fulani amenunua nyumba wala gari, ndo anaonyesha upendo. Upendo sio kusema eti kwa sababu nimeeneza vitu vyote. Upendo ni ule unaonyesha nimekosa vitu vyote, ninaumwa umenisogelea, nina tatizo umenisogelea, na ndio upendo. Ndio kama vile wa rafiki. Rafiki ni yule ambaye anakujali wakati wa shida na raha. Isikuwe kwa sababu mimi ninajiweza ndio ni rafiki yangu. Hapana, huyu ni mnafiki. Kwa sababu ukishaona rafiki yako anakupenda wakati wa raha, huyo ni mnafiki. Lakini ushapata shida na rafiki yule anakimbia, achana naye. Najua Mungu atatusaidia na rehema ya Bwana Yesu Kristo itakuwa pamoja nasi katika siku ya leo. Asante sana.